Jambo ndugu yangu, mtu kuitwa Mtanzania ni yule ambaye anaongea Kiswahili. Kuna watu walishindwa kujua muungano wa Tanzania ni lugha ambayo inaunganisha nchi tano, ikaitwa muungano wa Tanzania. Na mtu ambaye anaongea Kiswahili ukienda kuangalia kidogo ni Mtanzania. Tukienda upande wa chini tunakuta kuna kabila kubwa sana ambayo iko Tanzania kwa mkoa wa Kigoma, wanaitwa ni hawa wa Manyema. Manyema iko Kongo na Kigoma wako na Wamanyema, na wale ndo wanaitwa origine wa Kigoma avec province ya Tanzania kama province ya Kigoma. Wakakuja kuita tena wengine wanaitwa Wabembe. Wabembe wanakamata ile mavilaji yote ya Marasi na wako na washefu kutimie wao wa Wabembe na wanaishi nao Tanzania, ni Wabembe wako Tanzania. Inashindwa sasa, wakati walifika Tanzania hawakubadilisha jina kwamba waitwe wa Tanzania, wakaitwa Wabembe bado. Lakini nakuja kuangalia tena upande wa chini hapa kwa ile ile province ya Kigoma tunapata watu wanaitwa Waha, lakini wanaongea Kirundi na wanakioa wanawake hawaoi mwanamke wa Tanzania, wanaoa mwanamke wa Burundi, ni Waha, wanaongea Kirundi. Lakini wale Waha ni Warundi, wakajiita Waha, wahamiaji. Lakini Mmanyema alibaki Mmanyema na Mbembe alibaki Mbembe. Nikakuja kurudi upande wa pili, tukapata mpaka ya mkoa wa Mbeya ambao nao uko na wanaitwa Walamba. Tuko na Walamba wako Tanzania na wako Kongo na wako Zambia. Tukapata wengine wanaitwa kabila gani inakuwaga pale, nitaikumbuka tu kidogo. Hiyo ndio ilifanya muungano wa Tanzania. Tukienda upande wa Bukoba, mkoa wa Bukoba ni mpaka wa Tanzania na Uganda. Pale Bukoba kuna kabila nyingine nimeisahau, ni wanani hawa? Ya. Ni Waganda. Lakini hawakuitwa Waganda kwa sababu ile kabila yao iko Uganda na wanaongea ile lugha ya Uganda. Nikaenda hiyo yote sasa inaunganisha muungano wa Tanzania. Tukaenda upande wa Kenya, kuna Wasukuma, kuna Wamakonde, kuna kabila mingi sana ambao siwezi kusema. Zipo Kenya na zipo Tanzania. Nchi yote ya Tanzania inavyozunguka iliungwa na kabila ambazo zilitoka nchi jirani, zikaunga ikakuwa muungano wa Tanzania. Republique Democratique ya Congo. Democratique ya Congo ni nchi kubwa sana kwa hiyo nchi niliyotaja. Tuko na tribi karibuni 380 zinatoka mpei voisin na zinaongea langue même chose na ile nchi. Mimi niliona Wanyamulenge kwanza kuitwa Wanyarwanda ni fieri kwa sababu tuna 344 tribi ambazo zinaongea langue même chose na nchi voisin na wanaitwa ile ile nchi ndio jina yao. Mimi nilikuwa naona kama vile wangeitwa Wanyarwanda ilikuwa furaha sana, kwa sababu leo tuko na Warundi wa plan ambao leo ni Wafuliru, ambao leo ni Wavira, ambao leo ni Wanyindu, na wana makabila zao ambao zilihamia hapo kwa Wafuliru na zinaongea Kifuliru na wanaoa na salama. Mimi niliona kwamba sio matusi. Nataka niwasaidie ndugu zangu Wabembe, mwache kujichanganya, kwa sababu hii confusion mko mnaleta sio ndo vita tuko nayo. Vita yenye tuko nayo ni ya confusion mentale. Tuko na confusion ya brain, ya akili. Mnyamulenge ko napigania origine yake. Avant Mbeleji hayataja majina ya Rwanda, Kinyarwanda kilikuwepo. Mbeleji alikikuta pale, kinaongelewa Kongo, Burundi na Rwanda. Kinyarwanda ilikuwa pale, ilikuwa ina exist. Mbeleji hakuja kugabula nchi Rwanda, Burundi na Kongo, lakini wote walikuwa wanatumisha pesa ya Kongo Belgi. Ndio maana nilisema akili zetu lazima zitumikwe na zitengenezwe vizuri, kwa sababu zinaharibika. Mnyamulenge anapigania droit yake, haki yake. Mfuliru, Mbembe na Mnyindu iko ana compliquer droit yake, anatia confusion droit yake. Maxi ni karoti. Na ile tukijuaga ile bugonjwa itatusaidia na itatuongoza. Maxi.
Jambo ndugu yangu, mtu kuitwa Mtanzania ni yule ambaye anaongea Kiswahili. Kuna watu walishindwa kujua muungano wa Tanzania ni lugha ambayo inaunganisha nchi tano, ikaitwa muungano wa Tanzania. Na mtu ambaye anaongea Kiswahili ukienda kuangalia kidogo ni Mtanzania. Tukienda upande wa chini tunakuta kuna kabila kubwa sana ambayo iko Tanzania kwa mkoa wa Kigoma, wanaitwa ni hawa wa Manyema. Manyema iko Kongo na Kigoma wako na Wamanyema, na wale ndo wanaitwa origine wa Kigoma avec province ya Tanzania kama province ya Kigoma. Wakakuja kuita tena wengine wanaitwa Wabembe. Wabembe wanakamata ile mavilaji yote ya Marasi na wako na washefu kutimie wao wa Wabembe na wanaishi nao Tanzania, ni Wabembe wako Tanzania. Inashindwa sasa, wakati walifika Tanzania hawakubadilisha jina kwamba waitwe wa Tanzania, wakaitwa Wabembe bado. Lakini nakuja kuangalia tena upande wa chini hapa kwa ile ile province ya Kigoma tunapata watu wanaitwa Waha, lakini wanaongea Kirundi na wanakioa wanawake hawaoi mwanamke wa Tanzania, wanaoa mwanamke wa Burundi, ni Waha, wanaongea Kirundi. Lakini wale Waha ni Warundi, wakajiita Waha, wahamiaji. Lakini Mumanyema alibaki Mumanyema na Mbembe alibaki Mbembe. Nikakuja kurudi upande wa pili, tukapata mpaka ya mkoa wa Mbeya ambao nao uko na wanaitwa Walamba. Tuko na Walamba wako Tanzania na wako Kongo na wako Zambia. Tukapata wengine wanaitwa kabila gani inakuwaga pale, nitaikumbuka tu kidogo. Hiyo ndio ilifanya muungano wa Tanzania. Tukienda upande wa Bukoba, mkoa wa Bukoba ni mpaka wa Tanzania na Uganda. Pale Bukoba kuna kabila nyingine nimeisahau, ni wanani hawa? Ya. Ni Waganda, lakini hawakuitwa Waganda kwa sababu ile kabila yao iko Uganda na wanaongea ile lugha ya Uganda. Nikaenda hiyo yote sasa inaunganisha muungano wa Tanzania. Tukaenda upande wa Kenya, kuna Wasukuma, kuna Wamakonde, kuna kabila mingi sana ambao siwezi kusema, zipo Kenya na zipo Tanzania. Nchi yote ya Tanzania inavyozunguka iliungwa na kabila ambazo zilitoka nchi jirani zikaunga ikakuwa muungano wa Tanzania. Republique Democratique ya Congo, Democratique ya Congo ni nchi kubwa sana. Kwa hiyo nchi niliyotaja, tuko na tribi karibuni 380 zinatoka mpei voisin na zinaongea langue même chose na ile nchi. Mimi niliona Wanyamulenge kwanza kuitwa Wanyarwanda ni fieri, kwa sababu tuna 344 tribi ambazo zinaongea langue même chose na nchi voisin na wanaitwa ile ile nchi ndio jina yao. Mimi nilikuwa naona kama vile wangeitwa Wanyarwanda ilikuwa furaha sana, kwa sababu leo tuko na Warundi wa plan ambao leo ni Wafuliru, ambao leo ni Wavira, ambao leo ni Wanyindu, na wana makabila zao ambao zilihamia hapo kwa Wafuliru na zinaongea Kifuliru na wanaoa na salama. Mimi niliona kwamba sio matusi. Nataka niwasaidie ndugu zangu Wabembe, mwache kujichanganya, kwa sababu hii confusion mko mnaleta sio ndo vita tuko nayo. Vita yenye tuko nayo ni ya confusion mentale. Tuko na confusion ya brain, ya akili. Mnyamulenge ko napigania origine yake. Avant Mbeleji hayataja majina ya Rwanda, Kinyarwanda kilikuwepo, Mbeleji alikikuta pale, kinaongelewa Kongo, Burundi na Rwanda. Kinyarwanda ilikuwa pale, ilikuwa ina exist. Mbeleji hakuja kugabula nchi Rwanda, Burundi na Kongo, lakini wote walikuwa wanatumikisha pesa ya Kongo Belgi. Ndio maana nilisema akili zetu lazima zitumikwe na zitengenezwe vizuri, kwa sababu zinaharibika. Mnyamulenge anapigania droit yake, haki yake. Mfuliru, Mbembe na Mnyindu iko ana compliquer droit yake, anatia confusion droit yake. Maxi ni karoti, na ile tukijuaga ile bugonjwa itatusaidia na itatuongoza. Maxi.